Maeneo yote ya kuingilia nchini ikiwemo bandari ya Mombasa na viwanja vikuu vya ndege kufuatia kukamatwa kwa shehena kubwa ya dawa za kulevya aina ya methamphetamine zenye thamani ya shilingi bilioni 8.2 katika bahari ya Hindi. Mihadarati hiyo yenye uzito wa kilo 1024 ilinaswa na kikosi cha pamoja cha usalama ya meli ya Mashallah iliyokuwa na raia sita wa Iran. Meli hiyo ilisindikizwa hadi bandari ya Mombasa ambako upekuzi wa kina umefichua dawa hizo zilizokuwa zimefichwa ndani ya magunia. Akizungumza katika eneo la Kahungwine, Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, katibu wa Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni alisema kuwa serikali imeimarisha juhudi za kufunga mianya yote inayotumiwa na wauzaji wa dawa haramu. Aidha, alisisitiza dhamira ya serikali kulinda afya ya umma na kuwataka Wakenya kuripoti shughuli zozote za biashara ya mihadarati.
Substance use is something we are very keen about. Most of the people who are using the new nicotine products are suffering from respiratory diseases. Some of them even are getting cancer. And this is really, really getting out of hand. It would be important that we speak to our people. It would be important that we join hands with the religious leaders. Let us join hands with the community health promoters, and we preach that it is not good to use drugs. And finally, at the airport, we are very keen, and we have held that strongly, that security system is very strong.
Mtazamaji wa